Mtazamaji wa Clouds TV pamoja na Clouds Digital, bado tupo hapa Hanang, mkoani Manyara, ambapo nikukumbushe tu kwamba maafa makubwa yametokea hapa ambayo yametokana na mvua kubwa zilizonyesha na kusababisha mafuriko makubwa ambayo yamesababisha vifo mpaka jana au mpaka muda huu tunaambiwa zaidi ya watu 60 wamepoteza maisha yao, lakini kuna watu ambao wamejeruhiwa na wapo pia zaidi ya familia au kaya 1150 ambazo zinatengeneza takriban watu 5600 wamepoteza makazi yao au wamepata athari kutokana na janga hili. Hili eneo nililopo ni eneo la Katesh A, eneo la sokoni ndivyo ambalo linafahamika. Nataka nikufahamishe kwamba haya mawe makubwa unayoyaona na hili gogo ambalo linatengeneza kitu kama daraja ni kitu ambacho hapo awali hakikuwepo. Ni kitu ambacho kimeletwa na maporomoko hayo yaliyotoka huko juu milimani na kuja kutengeneza kitu hiki kama daraja. Hapa niliposimama ndivyo ambavyo pale ambapo panaonekana kama daraja ilikuwa. Kwa hiyo hili ni daraja ambalo limetengenezwa, tunaweza tukasema kimeujiza tu kutokana na haya maafa ya mafuriko ambayo yametokea. Lakini pembeni yangu niko na Mr. Israel, yeye ni mwenyeji wa eneo hili na ni mhanga, naye anacho cha kusimulia kuhusiana na maafa haya yaliyotokea. Habari?
Salama.
Pole sana kwa maafa.
Asante mwanahabari.
Wakati linatokea wewe ulikuwa wapi pamoja na familia yako na tukio hili mlilishuhudia vipi?
Wakati tukio linatokea katika mimi pale nilipohamisha familia, mimi sijakuwepo kwa sababu bado ninatafuta. Nilikuwa kule Machakos, nilikuwa nahangaika kwa mambo mengine, nikapigiwa simu kwamba mtoto amepotea. Mtoto wangu huyu Silveri ndio mtoto wa kwanza kukimbia yale maji, bado hayajapata kasi. Kwa hiyo wengine walitolewa juu ya bati, ile familia, watoto wangu wengine walitolewa juu ya bati, maana ni mahali walikonusurika. Huyu tukamtafuta masaa mawili ndio tukampata Silveri akiwa amejinusuru karibu na kituo cha polisi pale. Ndio hiki.
Okay. Kwa hiyo kwenye familia yako hakuna athari yoyote zaidi ambayo imetokea?
Kwa familia yangu kwa kweli, kuhusu maafa ya mtu kufa hamna, ni kwamba vyombo hatujui mpaka sasa hivi vilipo. Maana yake chakula iliyobebwa na watu na polisi pamoja na watu wa halmashauri. Mpaka sasa hivi sina chochote.
Okay, kwa sasa hivi mnaishi wapi? Kwenye makazi ambayo serikali imeyatoa au bado mko pale nyumbani?
Kwa sasa hivi tumeondoka, tumehamia huko Machakos kwingine tena, sio sehemu ambayo serikali imetoa. Nimemwomba mtu tu ambaye ni msamaria mwema, basi nimejihifadhi hapo kwa chumba chake moja, ndio nakaa hapo.
Okay. Sasa wewe umekuwa ukiishi hapa kwa huo muda tangu mlipohamishiwa hapa na serikali kama ulivyosema. Hebu tuambie historia ya eneo hili hivi ambavyo tunaona. Nimeambiwa au nimeelezwa kwamba hapa hapakuwa hivi, ni mafuriko ndio yameleta hapa na kutengeneza hiki kitu kama daraja. Hebu tupe picha halisi, eneo hili lilikuwaje hapo kabla?
Picha halisi ni kwamba tulipofika hapa, historia ilielezwa. Kwanza ni mkondo wa maji, kwa sababu hapa ukichimba hata choo, maana yake unakutana na mchanga ambao zamani ni kama mto unapita. Kuna mzee mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, alishatamka kwamba jamani, msijenge soko hapo. Yeye ni mzee tu wa mkazi wa hapa. Msitengeneze soko hapa, alishatoa story, lakini hajasikilizwa kwa sababu yeye ni mkulima tu, hana elimu yoyote. Ndio story ambayo nafahamu. Hata wazee wanasema hii ni mkondo wa maji, kuna siku itarudia. Ndio story ambayo napata kwa wazee.
Okay, wanaposema huu ni mkondo wa maji, kuna siku itarudia, kwamba miaka ya nyuma iliwahi kutokea au wanarifaa tukio hili lililotokea hivi sasa?
Kwa mimi kuona mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi kidogo tuliona chanzi. Maji kweli yaliingia kwenye makazi ya watu, baadhi ya watu walihama kutoka hapa hapa kwenye makazi yetu ambayo tumehamia. Walishaondoka. Lakini kilichofuata ya pili ndio hii ambaye kidogo, ile ya kwanza ilikuwa ni mafuriko ya kawaida yaliingia kwenye makazi ya watu mwaka juzi. Ndio hiyo sasa, baadhi ya watu wakahama. Lakini bado sisi tunaishi, hatujajua hiki kinikitokea. Ni majanga ambayo kweli hatujatarajia. Ingawa kwa histori za watu wanasema ni mkondo wa maji, kote hapa ni mkondo wa maji. Hata ukichimba hapa unakutana na mawe ambayo zamani mto ulikuwa unapita.